Imetimu Ramadhani, mwezi wa kujaza mema, baraka za Rahmani, ukithiri na neema.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tupo katika chungu cha pili ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Leo tunatanguliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema as-sawmu junna, kwamba funga ni kinga, funga ni ngao, funga ni chombo ambacho kinachomkinga mtu asidhurike. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu junna? Neno hili lenyewe ni pana sana, lina upana mkubwa sana, lakini sisi tuchukue kwa wepesi wake huu ili tuelewane, kila mmoja aelewe. Kikawaida binadamu lazima atakuwa amezungukiwa na mambo takriban manne, kwa maana yeye ni roho, mwanadamu yeye ni mwili, mwanadamu yeye ni akili, mwanadamu yeye ni nafsi. Katika vitu hivi vinne kuna roho, kuna akili, kuna mwili na kuna nafsi. Tukisema nafsi tunakusudia suala zima linalohusu matamanio. Sasa vitu hivi vinne vyote maana yake tunakusudia roho, mwili, akili pamoja na nafsi. Vitu vinne hivi ambavyo lazima binadamu aliyekuwa hai awe navyo, vitu hivi huwa vinakuwa vinamea na kutokumea na kusinyaa. Maana yake tukisema kumea, vinakuwa vinakaa vizuri, vinakuwa kwenye uimara wake. Tukianza na suala la roho, katika kitu chenye thamani sana kwa binadamu ni roho. Roho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaeleza, anasema niliwaambia malaika kwamba nimemuumba huyu binadamu, fa idha sawaituhu, nitakapokuwa tayari nimemweka sawasawa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, faqa'u lahu sajidin, haraka muheshimuni, haraka poromokeni kwa kuonyesha heshima ya hali ya juu. Hapa tunajifunza kwamba kabla mwanadamu hajapuliziwa roho, malaika hawakupewa amri ya kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Manake alikuwa ni kama umbo tu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuthibitishia jamani, mwanadamu katika moja ya thamani yake ni roho. Roho ndiyo pale alipoambiwa fa idha sawaituhu, nikimweka sawa sawa binadamu huyu, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho tu yangu mimi, faqa'u lahu sajidin, faqa'u lahu sajidin, msujudieni. Kwa hiyo tunapata katika kitu chenye thamani alichokuwa nacho mwanadamu ni roho, na mwanadamu kupitia roho ndiyo tunasema yuko hai, na roho ikitolewa tu hapo hapo na uhai wake haupo. Sasa wanachuoni wanatueleza kwenye upande wa roho, roho huwa inasinyaa na roho huwa inamea. Wanachuoni wanatueleza kumea kwa roho ni ibada. Sasa tukiwa katika chungu, wewe mwanadamu, tazama roho yako leo inavyopanda kidaraja. Inapanda kidaraja vipi? Tokea asubuhi ulipoamka hutukani. Tokea asubuhi ulipoamka humsengenyi mtu. Tokea asubuhi ulipoamka huli chakula cha haramu. Tokea asubuhi ulipoamka huachi wewe kumtaja Mwenyezi Mungu. Unamtaja Mwenyezi Mungu kila mara, unamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa unaikuza roho yako, kwa sababu roho huwa inakuwa na inamea kwa ibada. Kwa hiyo saumu yako ya leo inakuwa ni junna, ni kinga kwenye upande wa kiroho. Lakini isitoshe, Mwenyezi Mungu atujalie roho zetu zimee na wala zisisinyae. Na ili roho imee isisinyae, tulia kwenye ibada yako, kuwa makini. Siku yako ya leo hii ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uko sawa sawa? Au katika siku yako hii ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uko sawa sawa? Hujamkera Mwenyezi Mungu? Na je, unailinda somo yako? As-saumu junna, funga ni ngao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawaambia Ikhwani, tufanyeni hima hima, nawaambia ikhwani, tufanyeni hima hima, hakika.